Kwa kawaida tumbo linapoanza kuzalisha asidi nyingi kupita kawaida, hupelekea mfumo mzima wa mmeng'enyo wa chakula kudhoofika. Mfumo wa mmeng'enyo unapodhoofika, asidi hii huenda kukausha uteute ama mucus kwenye laini ya tumbo. Kazi ya huu ute tumboni huwa ni kulilinda tumbo dhidi ya asidi ya hydrochloric inayozalishwa kila mara unapokula ili kusapoti mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, lakini vile vile kuua bakteria wanaokuja kwenye chakula. Sasa hii asidi inapozidi huwa inakausha laini ya ute kwenye tumbo lako. Kitendo cha laini ya ute kwenye tumbo lako kukauka ama kuisha hupelekea hii asidi kwenda kuliunguza tumbo moja kwa moja, kwa sababu kwa asili yake hii asidi inachoma. Sasa hapo ndipo unapopata vidonda vya tumbo. Haya majeraha yanayosababishwa na hii asidi ndiyo vidonda vya tumbo. Kwa maana hiyo, tumbo lako ili kupata vidonda linapitia hatua kubwa nne. Kwanza, aidha upate maambukizi ya Helicobacter pylori ambayo yataenda kudhoofisha mfumo wa mmeng'enyo wa chakula moja kwa moja, au upate changamoto ya kuzidi kwa asidi tumboni ambao na yenyewe itaenda kudhoofisha mfumo wako wa mmeng'enyo wa chakula. Ikisha mfumo wa mmeng'enyo wa chakula ukishadhoofika, utapelekea kukauka kwa laini ya ute kwenye tumbo lako, na hapo sasa asidi itaenda kuliunguza tumbo lako na kusababisha majeraha. Utafanyaje sasa ili upone kabisa hii changamoto? Lazima pia uzipitie hizo hatua ambazo zilipelekea wewe kupata vidonda vya tumbo. Kama una changamoto hii ya maambukizi ya H. Pylori, basi unatakiwa kudhibiti hii H. Pylori, lakini vile vile kama changamoto yako ni acid reflux, unatakiwa kudhibiti hii asidi inayozalishwa randomly tumboni kwako. Lakini vile vile unapaswa kukausha hivi vidonda ambavyo tayari vimeshazalishwa na vinakupelekea wewe kupata maumivu, kukosa raha pamoja na usingizi. Ikisha sasa unatakiwa kutumia dawa ya kurejesha ute au mucus ya tumbo ili kuendelea kulipa ulinzi tumbo lako dhidi ya asidi itakayobakia tumboni kwa ajili ya kusapoti mmeng'enyo wa chakula. Kwani kutibu vidonda vya tumbo peke yake na kurekebisha asidi peke yake bila kurejesha hii laini ya ute kwenye tumbo lako itapelekea asidi inayobakia kwa ajili ya kuchakata chakula tumboni itaweza kuliunguza tena tumbo lako, na hapo safari nyingine mpya ya vidonda.